Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote rafiki zetu tulioko hapa na wale tulio mbali ya eneo hili. Chukue nafasi hii kuwakaribisha. Tunaendelea kupokea taarifa zenu, mnasema mikutano hii imekuwa ya baraka kwenu. Rafiki zetu mlioko Nairobi, tumepokea taarifa zenu. Nigeria tumepokea taarifa zenu. Au tumeshangaa leo mnatuambia wale wa Togo mnapokea taarifa zetu kwamba mnaendelea kutupokea na mnabarikiwa na masomo yetu. Hatujui mnapokea kwa lugha gani, kwa Kiswahili au kuna watu wanao waelekeza. Asanteni sana, au huenda ni Watanzania walioko kule. Mungu awabariki sana. Na nikualike siku ya leo tena, tunapobakiza siku moja, kesho tutakuwa na siku moja ya kuhitimisha, lakini siku ya Sabato itakuwa ni ibada tu ya kawaida na tutakuwa tumemaliza hivyo. Mikutano inaisha siku ya leo. Basi nikualike jioni hii ya leo tena tumalize mikutano yetu kwa siku tukiwa tumebakiza moja. Wewe uliyeko hapa na wewe uliyeko mbali, tubarikiwe wote kwa pamoja. Asante sana. Hivyo nitamwalika mzee Heriko atatubariki, atuombee wote kwa pamoja, wale tunaongea na wale tunaosikiliza. Bwana atubariki wote tuweze kuongozwa na Bwana. Baraka ije kwa wote, makundi mawili, wale wanaongea na wale tunaosikiliza, wote tubarikiwe na Bwana. Mpatie maiki mzee wangu, yuko mahali fulani. Asante sana mzee, ubarikiwe kwa kuja kutuombea. Utuombee. Na wapenzi watazamaji, tualike kama uko mahali fulani unaendesha gari lako, unaweza ukaketi mahali ukaegesha gari lako pembeni kwa muda huu na sekunde hizi chache tupate kuomba. Huenda uko mahali unasikiliza hiyo redio ulioweka hapo Arusha, umeweka hiyo, Mungu akusaidie. Umechuni labda hapo Nairobi, umesikiliza, unaweza ukasogeza gari pembeni halafu ukasikiliza. Asante sana, nashukuru kwa jambo hilo ulilofanya. Basi tuweze kuomba.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa mwema kwetu na hata umekubali tena jioni ya leo turudi mahali hapa kwa ajili ya kusikia sauti yako. Tunamweka mikononi mwako mtumishi wako mchungaji Charles Makwaya anapoenda kunena neno lako. Yesu, tunakuomba na kusihi ukamtumie kama chombo, ili neno lile ambalo ameliandaa Yesu likatuguse mioyo yetu na kutusogeza karibu na wewe. Bariki msikilizaji wetu, bariki wale wote ambao tuko katika kituo hiki, ili kwamba neno hili likaweze kutubadilisha.
Amen.
Tunaamini utakuwa mwema kwetu ukimuongoza mchungaji, ukituongoza hata sisi tunaosikiliza. Kwa imani tumeomba ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Ubarikiwe sana mzee Heriko. Somo la leo, jana tulikuwa tunajifunza mada nyingine, leo tutahama kidogo, tutasogea tena kwenye mada inayozungumza kilichotokea kwa haki na isiyo haki. Kumbuka jana tulikuwa tunaangalia kujua iliyo bandia na isiyo bandia. Tuligundua kwamba Mungu ana halisi, original iko kwake, kwa taratibu zile ambazo tuliona kwamba utawala halisi, mfalme aliye halisi katika dunia hii ni yeye anayekuja. Amina. Jana tuliona kuna falme zilizoibuka hapa duniani, ziliisha muda wake. Ile ya kwanza tuliona, ya pili, ya tatu, tuliona kila tawala, kila falme, kila dola ilinyanyuka kwa nguvu zake kama ilivyonyanyuka, lakini tuliona mwisho wake zilikuwa zinafika, lakini tukamaliza mwisho wake tukaona kuna tawala au falme unaokuja ambao utadumu milele. Somo la leo lina, kama nilivyokuambia, kilichotokea kwa haki na isiyo haki. Unaweza ukaandika kwenye mabano ukasema amri 10 za Mungu. Hivyo basi, mtu mmoja siku moja anaelezwa huyu bwana, yeye alikuwa ni korofi, anapiga watu, anafanya matukio mabaya. Na siku moja polisi ikawa inamtafuta, serikali ikawa inamtafuta, vyombo vya usalama vikawa vinamtafuta, akajificha sana. Katika kujificha kwake ikatokea na yeye wakamuibia. Walipomuibia Akaenda kushtaki polisi. Alipofika kwenye vyombo vya usalama vinavyotafuta yani huko vinamtafuta, na yeye akadhani kwamba hawatamkumbuka, na kile aliyokuwa nayo kwamba amepoteza, akasahau kwamba anatafutwa, akajipeleka polisi. Alipofika wakamwambia, sawa, una shida he, wamekuibia he. Kumbe yule askari anamfahamu kwamba jamaa amejileta, tuliyekuwa tunamtafuta mzee Eriko. Wakamwambia, tulia hapa hapa, umejileta. Akajikamatisha mwenyewe tukusaidia. Akasaidiwa, akajipeleka gerezani mwenyewe. Katika jamii, pamoja na kwamba kuna ujeuri mwingi sana kila mahali, ukifuatilia katika viwanda, ukifuatilia kuna ujeuri. Ukienda hata vijijini, usizani kwamba ujeuri uko tu huko kwenye miji mikubwa, lakini hata vijijini haitoshi. Ukienda kwenye miji, siku moja nilipokuwa katika pale jijini Arusha, nikashangaa mchana kabisa, mchana kabisa, nikasikia risasi zinapigwa kaka. Kuangalia, nilikuwa kwenye duka fulani la mhindi mmoja, tukiwa tumekaa pale ndani, nilikuwa naulizia ulizia vitu, nikashangaa mhindi anahesabu pesa, akaziacha akakimbia, na mimi nikainama pale, akakimbia kule, aliacha mahela burungutu la pesa. Sasa baadaye ilipokaa kimya, askari wale wakapita wanamkimbiza, kumbe walikuwa ni jambazi wanawakimbiza, waliwapiga muda umbali kama wa mita 50 hivi 60, wakawapiga wale majambazi wakauliwa. Lakini muhindi akawa amekimbia kule ndani pale, nikiwa nimeinama na mimi sasa kwenye mlango. Kashangaa muhindi akaniuliza baadaye, ipo bado, ipo bado ipo bado jambazi? Alidhani yeye hao watu wamekuja kuvamia kwake. Nikamwambia hapana, hawapo, ni wengine walikuwa wanapita barabarani. Yani mpaka amesahau pesa zote. Nikamwambia mzee, kuna hela umeacha hapa. Alivyokuja kuichukua haraka. Kwa hiyo machafuko yametokea kule mijini, yapo. Nenda hata majini kule kwenye majiji makubwa utakuta shida, changamoto ziko, maasi mengi yanatokea katika mazungumzo katika maeneo hayo. Mungu anatulinda wapendwa, amina. Yote ametuandalia namna iliyo bora ya kutuliza hali zote, pamoja na machafuko yote yaliyoko katika jamii. Bado Mungu wetu anatujali, ametengeneza namna ya kutufanya tuwe na amani. Watu wote tuna amani. Na liko jambo moja la muhimu sana linalosababisha sisi tuwe tuna amani katika dunia hii. Katika ibada na madhehebu mbalimbali kuna machafuko. Ukienda ukifuatilia, watu hawana amani. Fuatilia, watu hawaishi kwa amani. Kuna mafundisho ambayo wakati mwingine yanavuruga watu, wengine hawaelewani na haya mafundisho ya wengine. Watu wanahitilafiana imani za kidini na dini nyingine hazielewani juu ya mambo fulani. Lakini ukiangalia hata kule ndani dini moja unakuta wanavurugana wao kwa wao kwa sababu ya pesa, pesa inayopatikana ama kigango fulani au shirika fulani liloko ndani ya madhehebu. Kuna vurugu kila mahali. Uwepo wa mashirika wenye washiriki mbalimbali kwenye makanisa. Kuna washiriki ambao tayari wameshaanza kuibuka na wao wameanza kuleta vurugu kwenye madhehebu mbalimbali. Hawa ni wale ambao walikuwa wanajua vizuri Biblia, walikuwa wanafahamu vizuri kabisa toka mwanzo, lakini wametokea watu wakaanza kuwashawishi na kuambia kuna upako mahali fulani, kuna mtu wa Mungu mahali fulani. Tayari wakaingia kwenye mawazo ya utafiti. Kwa hiyo Biblia inatabiri ikaeleza katika kitabu cha Timotheo sura ya 4 mstari wa 3, hao walitabiriwa na wenyewe wataleta vurugu. Hao washiriki mahali pengine tunawaita hawa, wao kazi yao ni kuangalia nani mhubiri bora, nani anatoa vitu bora, na sio vitu bora vya maneno ya Mungu. Wanatafuta Utafiti wao ni kutafuta vitu vya kidunia. Anatafuta pesa, anatafuta vitu vya kawaida ambavyo havihusiani na mambo ya Mungu. Hao nao wameleta vurugu, maana anatoka kanisa hili analeta vurugu, akiona hamuna analisema vibaya, anatoka hapa ni vurugu, akitoka hapo akimsema, akiona huyu mtumishi wa Mungu hampatii kile anachokitaka, anahama. Wengi wengi, dunia hii imejaa watu wa namna hiyo, washirika wa namna hiyo, wanaoitwa wenye masikio ya utafiti. Wanatafuta ni nani atakayewapatia kile kitu wanachokitaka, sio kile Mungu anachokitaka. Biblia inazungumza, maana utakuja wakati gani msomaji?
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Yaani hawa washiriki wanaochafua hali ya hewa kwenye makanisa, hawa hawataki habari za Mungu, hawataki kusikiliza Biblia, wanataka wanachokitaka wao. Na ni wengi katika makanisa wamejaa, na wahubiri wenzangu wanadhani hao watu wameenda kuwasikiliza kupata neno la Mungu. Hapana, hao wanatafuta cha kwao, ama mafanikio katika biashara, ama ugonjwa.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Ndiyo kabisa, haya ndio unayosema. Yaani wao wanatafuta nia zao. Ndio msomaji.
watajipatia walimu makundi makundi,
Hawataki mhubiri wa kweli. Hawa ni kuchafua, wanakwenda hapa, wanakwenda kwenye kanisa, wanakwenda hapa, wanakwenda, na habaki kanisani kwake sehemu moja. Vurugu ndio.
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Wana masikio ya utafiti. Nani mhubiri bora? Nani ana upako? Vipi yule mhubiri yule wa Kisabato yule anayehubiri kwenye viwanja vya wapi hapa panaitwa Inyonga shule ya msingi? Huyo ana upako? Hana upako. Anaongea mambo ya Mungu. Sina mpango hata wa kwenda hapo. Mstari wa 4, mstari msomaji wa nao watafanya nini?
Mstari wa 4, nao watajiepusha usisikie yaliyo kweli
Hawataki. Hawa wanaoleta vurugu hawana mpango hata wa kusikiliza mambo ya Mungu, hawana kabisa. Ndio msomaji.
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Yaani wao ukimwambia uongo ndio anaamini, ukimwambia mambo ya uongo anaamini, yasiyokuwa ambayo hayatoki kwenye Biblia, ambayo mtu wa Mungu anasimama yeye mwenyewe anasema kisichokuwa cha Mungu, na ndipo mtu anaamini. Ndio umemaliza.
Pastor, nimemaliza.
Asante sana msomaji. Kwa hiyo kuna makundi hayo, makundi ya watu hayo. Haya yote yanatokea kwa sababu kilichokuwa kimetolewa kwa haki kilipuuziwa. Watu wamekipuuza. Mungu alitoa kitu kimoja ambacho ni cha haki. Alitaka watu wote wawe wakifahamu na wakiheshimu. Ndicho kinacholeta haki, ndicho kinachowafanya watu au wanadamu wote ambao walihesabiwa hawana haki wapate haki. Haleluya!
Amina.
Hizi ni amri za Mungu. Haleluya! Hizi ni amri za Mungu ambazo Mungu amezitoa kwa haki. Amina.
Amina.
Hizi amezitoa yeye mwenyewe, anataka watu waziheshimu. Ngoja nianze sasa taratibu vizuri. Hizi amri zimewachanganya watu wengine. Akikuta mtu hapa ameandikwa sheria, maana zinafanana fanana. Hizi kuna amri za Mungu, lakini kuna sheria. Wakati tunaanza nizifafanue vizuri sasa. Sheria ambazo zinamaanisha amri za Mungu, wale wasomi wanaelewa vizuri. Na ndio maana nashukuru kanisa la Waadventista wa Sabato, wao wanapeleka mtu akasome kwanza aelewe. Akishasoma anajua kuchambua. Mahali pengine pakadhaniwa, nilisikia shehe wangu anaeleza kwenye mtandao, anasema, anajitambulisha Ustazi Danieli. Namshukuru kwa maelezo yake, akidai kwamba Waadventista wa Sabato hawa wako katikati, hawazielewi sheria, hawazishiki sheria, maana haya yalikataliwa, hawaelewi. Ngoja niseme, Waadventista wa Sabato wanaelewa sana, wanaelewa. Hakuna Mwadventista wa Sabato ambaye haelewi, wote wanaelewa.
Ni kwamba hawaongei tu. Wachache tunaotokea tunaanza kuyasema haya hadharani, lakini ni watu waliochimba, wanauelewa kweli wote, wanaelewa kwamba amri 10 ndani ya Biblia majina yake yanaitwa kwa namna gani. Ndani ya Biblia wanaelewa zile amri zikitajwa neno sheria, akilisoma neno sheria anaenda kwenye lugha ya asili, anaenda hata kwa Kiingereza. Zile amri za Mungu kwenye Biblia hata za Kiingereza, basi msome hata lugha za Kiingereza basi. Maana nikienda kwa Kiebrania huko nikaanza kusema Torah, utachanganyikiwa, hautaelewa. Kwenye Biblia ya tuchukue tu sasa ya Kiingereza hii. Za Kiingereza zinatumia maneno manne kutambulisha hiyo ni amri ya Mungu. Ukisikia sheria hapo unaenda kwenye Kiingereza. Tafuteni wahubiri wenzangu, Biblia zile zinazozungumza kwa Kiingereza zitawasaidia. Maana hapo nikiongea hata Kiebrania mtapata shida, hamutaelewa. Tukua hata hiyo ya Kiingereza itawasaidia. Neno la kwanza linalohusu amri za Mungu, Biblia za kizamani hata za Kiingereza za sasa zinatamka neno decalogue. Neno decalogue lina maana ya amri 10 ya Mungu. Ukikuta neno sheria kwenye Kiswahili limeandikwa sheria, nenda katafuta kwenye Biblia ya Kiingereza, ukikuta imeandikwa decalogue, hizo ni amri za Mungu, sio sheria za Musa. Haleluya.
Amina.
Neno jingine precept. Hili precept ukiwakuta pameandikwa sheria, nenda kaangalia kwenye Biblia ya Kiingereza, tafuta version yoyote, ukikuta pameandikwa precept, hiyo ni amri ya Mungu. Neno jingine moral law, ilitambulika kama vile sheria ya maadili, sheria ya maadili. Lakini Biblia zingine nyingi zinaeleza Ten Commandment, hilo neno la nne, Ten Commands, amri 10. Sasa hapa tunakwenda, kuna zile sheria zingine ndogo ndogo. Hizi amri ambazo Mungu alitukabidhi Musa alipokuwa na wana wa Israeli, aliziboresha akaziongezea kila moja ili kusudi kuilinda. Haleluya! Walipokuwa wako jangwani. Sasa hizi zinajulikana kwa majina yafuatayo. Moja zinaitwa ceremonial law, sheria za kimaadili za watu zilizokuwa zinaongoza, zinalinda sheria amri 10 za Mungu. Hizi zililetwa, zina jina jingine zinaitwa laws. Utazikuta Mosaic laws. Hizi zinatajwa. Nenda kwenye Biblia za kawaida, nenda hata zizo za muangalia, hata mtu ambaye anajua Kiebrania kidogo akufafanulie. Hasa mtu mwingine akikuta tu pameandikwa sheria anaruka, hajui hii ni ceremonial law au ni decalogue, hajui kabisa. Twende shuleni, wahubiri wenzangu, twende shuleni. Tunapozungumza neno moja, tuache utani kuwadanganya watu. Watu hawaelewi. Tukiwaambia sheria imefutwa, hawaelewi ni sheria gani. Bwana, mimi sijasoma, sijajua kama ni decalogue, sijajua kama ni ceremonial law. Napaswa kuwafafanulia washirika hawaelewe. Haleluya.
Amen.
Hizi ndizo ziliwachanganya hawa wana Wayahudi, wakawashutumu Yesu, wakamshutumu hata huyu nani Stefano, wakampiga mawe. Walitumia nini? Sio sheria za Mungu, walitumia sheria za Musa. Hizi ceremonial law wakawapiga hata Yesu wakati wanamtuhumu kwamba yeye amekufuru. Hata huyu kijana huyu Stefano na yeye walimpiga kwa sababu ameharifu sheria, sio zile za Mungu. Zile za Mungu alikuwa sawa, alikuwa ameharifu sheria za kwao, hizi alizokuwa ameziweka Musa. Katika kitabu cha Matendo sura ya 18 mstari wa 13 wakasema, walisemaje msomaji wangu? Matendo sura ya 18 mstari wa 13, ndiyo msomaji wangu.
18 mstari wa 13.
Sawa.
Inasema hivi,
Wanasemaje?
Wakisema mtu huyu
Wakisema mtu huyu,
huwavuta watu ili wamwabudu Mungu.
walimsema Mtume Paulo wanakwenda kumwangamiza, na yeye walivyomkamata walisoma sheria, hawakusema kwamba ameharibu. Hapo ukifuatilia neno analosema kwamba anawavuta watu kinyume cha sheria, neno hapo limetajwa sheria. Nafikiri haujafika msomaji wangu, hebu lisome vizuri.
Wakamwabudu Mungu kinyume na sheria.
Kinyume na sheria, wanachozungumza sio sheria ya Mungu zile 10, anazungumza sheria za kwao ambazo Musa aliziandaa akizisimamia, akizilinda zile amri 10 za Mungu ambazo ni kama msingi, kama nguzo hii hapa ilikuwa imeshikiliwa, inashikiliwa, kila sheria ilikuwa imewekwa. Jumla ya hizo sheria ndogo ndogo ziko zaidi ya 500. Hizi zilifahamika sana, ziko kwenye magombo ya wana wa Israeli. Pale Israeli wanazifahamu na wanaziheshimu. Kwa mujibu wa Matendo sura ya 24 mstari wa 14 anatueleza maneno mengine zaidi. Ila neno hili, Biblia inasemaje msomaji wangu?
Ila neno hili naungama kwao ya kwamba kwa njia ile ambayo waliita uzushi,
Neno hili naungama kwao kwamba kwa njia ambayo waliita uzushi,
ndivyo ninavyomwabudu Mungu kwa baba zetu,
ndivyo ninavyomwabudu kwa baba zenu. Ndio
nikiamini yote yanayopatana na Torati.
naamini yote yaliyopatana na Torati. Hapa Mtume Paulo anachozungumza, anazungumza yale ya sheria ndogo ndogo yanayopatana na Torati. Neno Torati kule inatamkwa kwa Kiebrania Tora. Maana yake haya ni maelekezo, sheria ambazo zilikuwa ndogo ndogo Musa alikuwa akizitumia kulinda sheria 10 za Mungu. Haleluya!
Amina.
Ndio msomaji wangu,
Yaliyopatana na Torati yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii.
yaliyopatana na Torati yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Asante sana. Taratibu za ibada zilizofanyika wakati ule zilikuwa zinatumia sheria za Musa. Sabato ilikuwa inatumia sheria na yenyewe. Yaani viko vitu vingi. Kulikuwa na mwezi mpya na hivyo vikwenda vikaanzishwa. Kulikuwa na sikukuu na zenyewe zilianzishwa zikitumia sheria. Hasa watu wengine wakikuta tu Sabato anajua ni ile ya amri 10 ya Mungu. Akisikia mwezi mpya, yani hakumbuki hata sasa hivi tunaishi na mwezi mpya. Si mwezi unatokea. Yani kuna vitu vingine ambavyo tunapaswa twende shule. Wahubiri wenzangu, twende shule tuelewe mambo haya. Ukielewa unakuwa muwazi, unafundisha vizuri na unasikika, unawafafanulia watu vizuri. Si kila sabato ni ceremonial law. Si kila sabato ni moral law. Yaani unapaswa kuelewa si ya kimaadili. Si kila sabato ni sabato ya maadili. Na sio kila sabato ndani ya Biblia inahusu amri 10 za Mungu. Kwa hiyo kuna kila sehemu unaposoma lazima uelewe. Hapa nasoma sabato ya amri 10 za Mungu au ninasoma sabato inayohusu ya maadili. Hasa kila mmoja akishika kakitu kadogo, akiona kasabato anachanganyikiwa. Kulikuwa na mifumo za kafara kipindi cha Agano la Kale, na hii ilianzishwa chini ya sheria za maadili, sheria ya maadili. Ndio maana akaondoa la kwanza kwa mujibu wa Matendo sura ya 24 mstari wa 14, akaamua kuondoa. Hizi ndio anazozisema kwamba hizo zimeondolewa. Ninachokizungumza hapa ni kwamba mtazamaji na rafiki yangu uliyeko hapo nasikiliza pale Rwanda, ninachokizungumza ni kwamba Yesu anapokuja anashughulika na hizi ndogo ndogo zinazolinda sheria kuu ya Mungu. Amina.
Amina.
Soma msomaji wangu Matendo 24 mstari wa 14.
24:10 anasema, ila neno hili naungana kwalo, ya kwamba katika njia ile ambayo waliita uzushi, ndivyo ninavyo mwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini yote yaliyopatana na Torati
Ndio. Naungama kwao. Ndio msomaji. Waliita uzushi. Ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini yote yaliyopatana na Torati,
yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii.
yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Asante sana msomaji. Nenda katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 9. Anatueleza kwamba ile ya kwanza Ikawa imeondolewa. Anachozungumza hapa, ni ile inayohusiana na sheria ndogo ndogo. Haleluya.
Amina.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 9, msomaji wangu.
Anasema hivi, Waebrania 10 mstari wa 9 anasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Ndio msomaji wangu. Sawa. Anasemaje msomaji wangu? Tazama nimekuja ili kusudi nifanye mapenzi yako.
Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Aliondoa la kwanza. Aliondoa la kwanza, na hapa tusije tukachanganya. Hajaondoa yote kuanzia sheria, kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 10 hajang'oa. Ushahidi Yesu anazungumza hili kwamba hakuja kuondoa torati, bali alikuja kufanya nini?
Timiliza.
Kutimiliza. Yesu mwenyewe anakiri kwamba hata yodi moja ya hizi amri 10 za Mungu haitaondoka, zitabaki pale milele na milele.
Amina.
Utakwenda kuona mahali pengine, utakwenda kuona inaeleza vizuri kabisa. Biblia inaeleza kwamba hizi zitatumika mpaka kule tunakokwenda. Ngoja tuende tu mwandishi mmoja wa gazeti la kanisa ambalo tunaliita Tumaini, linaitwa gazeti la Sauti Kuu. Ilikuwa inatoka miaka michache iliyopita, sasa kidogo haliendelei. Ni la kanisa letu. Na nukuu maelezo ya mchungaji anaitwa Dr. Albert Nziku, Herbert Nziku, na yeye pia alikuwa na nukuu maandishi ya Daktari Albert Barnes. Naomba ninukuu maneno haya anayoyasema. Anasema hivi: neno la kwanza ni ukurasa wa 104, ukurasa wa toleo la 104 ukurasa wa 12. Toleo la 104 ukurasa wa 12. Hapa anazungumza, naomba ninukuu haya maneno anayosema hivi. Neno la kwanza, neno la kwanza hapo linarejea kafara ya dhabihu alizoondoa, ikimaanisha kuwa hazina thamani tena katika kuziondoa dhambi. Alikuwa akieleza upungufu wake na kulitangaza kusudi lake la kuzikomesha, ili alisimamishe la pili, yani kufanya mapenzi ya Mungu. Endapo zilikuwa zinafaa, asingekuwa na hitaji la kuja kwake kufanya upatanisho. Anatukumbusha mambo mengi sana. Anatupeleka mwisho wa kunukuu. Anatukumbusha ya kwamba kuna watu wengine wanadhani wakiona Tito sura ya 2 mstari wa 11 wanachanganikiwa. Yaani akisoma tu hapo anasema kuisha habari. Lazima uende kwanza uangalie nukuu zingine. Ngoja tuifafanue vizuri. Tito 2 mstari wa 11, msomaji wangu, ndio.
Kwa neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Kwa neema ya Mungu kwa maana,
Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
asante sana, hiyo ni. Kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa.
imefunuliwa.
Sasa hapa mtu mwingine akisoma anasema neema, neema, neema imefunuliwa. Yani imefunuliwa, sheria hazipo. Maana akakimba hivyo hana sheria ndani yake. Ngoja nikwambie, sheria ipo, haijafutwa.
Amina.
Amri za Mungu zipo, nitakwenda kukwambia. Yani mambo mengine yanaanzishwa ya dunia hii, unashindwa kuelewa kwamba kwa nini mtu anaanza anaenda bila kuelewa. Hakumbuki kwamba katika kitabu cha Kutoka, ngoja nirudi kidogo kidogo sasa angalau nifundishe. Unajua haya mambo mengine inabidi niingie darasani kama mwalimu wakati nimekuja kuhubiri. Hapa anapozungumza neema ipo, na maana ya neema ni kitu kinachotolewa bure, zawadi unayompa mtu bure, badala ya yeye kuishughulikia anapewa bure. Sawa na Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, wakati Mungu alipokuwa amewakuta Adamu na Eva wameshughulika, wamechakula tunda, anawasaidia badala ya kuwaua, anawapa neema, na zaidi ya pale anawatafutia vazi. Hebu nisome msomaji wangu.
Bwana Mungu akawafanyizia Adamu na mkewe
Mungu alifanya vazi,
mavazi ya ngozi akawavika.
vazi la ngozi, badala ya kuwaua anawapa muda bure wa kuishi, lakini haitoshi, bado anawafungulia mlango, anawavalisha, anawafunika, Aibu. Wao walipaswa wakatafute hiyo kondoo, lakini Mungu mwenyewe anasema mimi bado ninafungua mlango kwa watoto wangu. Anawapa neema ya bure, na ndicho hicho anachokizungumza. Hiyo neema ikatolewa kama mfano katika ule mlima Moria. Wale wanafahamu huyu Ibrahimu anakwenda na mtoto wake, anakwenda kumchinja. Ilitolewa kama mfano. Wale wanaoelewa mfano huu wanaelewa katika Agano Jipya ya kwamba mlimani kuna mtu alitaka kuchinjwa wakati wa Agano la Kale. Alikuwa anamaanisha nani? Yesu. Okay, mchungaji unasema anamaanisha nini? Kweli kabisa, huyu hapa alipanda na baba yake, na Yesu na yeye wakati anapanda huku alikuwa akiongea na baba yake. Isaka alikuwa akiongea na baba yake. Wamepanda, Yesu akiwa kwenye mlima Golgotha na huyu akiwa kwenye mlima Moria. Maana yake hapa anatuambia hiyo neema nayotaka kuitangaza, niliyoitangaza kwa mfano katika Agano la Kale, ninawatangazia sasa katika Agano Jipya kwa uhalisi. Neema hiyo iko wazi, Yesu ameifungua kwa kila mmoja apokee hapo mlimani.
Amina.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 10, sura ya 8 mstari wa 10, anatueleza, anafungua, anatufungulia maneno machache. Soma msomaji wangu, najua haya mambo mnatakiwa muelewe. Wahubiri wenzangu, tusiongee tu habari za Yesu bila kulinganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Analoliondoa ni zile sheria ndogo ndogo. Ndio msomaji wangu,
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana,
agano takaoagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, anasema Bwana
nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Mungu anasema wakati wa Agano Jipya nitawapa sheria ndani ya mioyo yao,
na katika mioyo yao nitaziandika,
na zitaandikwa hapa,
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
nitakuwa Mungu wao. Sasa kuna mafundisho mengine yanakuja, yanaibuka, yanasema sheria hizi zimeandikwa wapi? Moyoni. Mimi sijakataa, hata Agano la Kale zilikuwa zinaandikwa. Niwarudishe wahubiri wenzangu ya kwamba hizi sheria hata Agano la Kale nazikumbuka. Labda hatujasoma Ezekieli. Ezekieli alizungumza hili, sio Agano Jipya tu huku ya sheria kuwekwa kwenye moyo. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 analizungumza hili, analiweka wazi kwamba hata wakati wa Agano la Kale Mungu alishughulika na sheria kuweka moyoni. Haleluya.
Amina.
Sasa ikitokea Agano Jipya limesemwa hili, inaonekana kana kwamba ni jipya, kuweka sheria moyoni kana kwamba ni jambo geni. Wakati wa Agano la Kale haya yalikuwepo. Mtu mwingine anasema kwa vile amesema imeandikwa moyoni, amri 10 za Mungu hazipo. Si kweli. Si kweli. Habari za mioyo, Mungu anaposema kuandika sheria, hata Agano la Kale, kwenye Agano la Kale alisema. Ezekieli 36:26, msomaji.
Ninasoma kama ilivyoandikwa, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Ndio msomaji wewe. Haya aliyosema Mungu kwamba atawapa mioyo mipya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
atabadilisha, ataweka mioyo mipya,
nami nitatoa moyo wa jiwe
atatoa mioyo ya jiwe. Haya alisema kwenye Agano la Kale au Jipya? Haya ni Agano la Kale.
ulio ndani ya mwili wenu.
Yaani haya yakija kusemekana huku kwenye Agano Jipya yanaonekana kana kwamba ni mageni, yanafuta sheria zote. Habari ya moyo Mungu anajua toka Agano la Kale, anazungumza na mioyo ya watu. Na anaposema anaandika sheria, anamaanisha kwamba watu watazifahamu, hawatazivunja. Na ngoja nikwambie, wale wanaodai hivyo, anayetoa fundisho akasema kwamba sheria zimefutwa, yeye mwenyewe haibi. Haibi. Hatukani watu. Na sheria zetu za nchi, kila taifa zinatengeneza kwenye bunge wanapokaa, wameziboresha. Wote wameziboresha. Kila nchi inajitahidi kuboresha kwa namna yake. Watu wasiibe, watu wasitukanane, watu wasigombane, watu wasifanye ambao hawaheshimu wazazi wao. Yaani kila kitu kiko pale. Hatuelewi tu kwamba Sheria, mabunge ya nchi yote yanashughulika kutengeneza ceremonial law. Zile zilizokuwa za Musa zikaondolewa, ndio zilizotengenezwa pale. Anazosema hizo ndizo mabunge yanashughulika kuzitengeneza. Jaribu kuiba, utasomewa kifungu kwamba aliiba kwa mujibu wa kifungu hiki, hiki na hiki na hiki, utasomewa hicho kifungu. Lakini tunajitoa ufahamu, nasema hazipo amri, hazipo zile, zimepitwa wakati. Kama hazipo, tukikosea moja lazima tufungwe. Mambo 10 kuhusu, ngoja nizungumze mambo yanayohusu amri hizi, amri za Mungu. Maana tukikaa hapo kwenye neema, nafikiri tutakwenda kujifunza siku nyingine tutakapopata muda sasa. Na wewe mpenzi mtazamaji unaendelea kutufuatilia, ninakualika uendelee kufuatilia channel hii tunapoendelea Tumaini Jipya Television pamoja na J Hope Media. Utaendelea kufuatilia masomo haya hata majuma machache, juma linalokuja tutakueleza. Endelea kukaa hapo. Jumatatu siku ya Sabato tutakueleza kwamba tutakuwa wapi juma linalokuja. Haya mambo tutayafafanua vizuri. Ukipungukiwa moja, endelea kukaa hapo, tutaendelea kuyasema. Lakini hapa wacha nizungumze tu kwa sababu muda umeisha. Nizungumze mambo yanayohusu amri 10 za Mungu. Maana nikibaki kwenye sheria hizi ndogo ndogo, kuna wengine tunawa overdose, tunawaambia mambo ambayo hata hayo. Ngoja nizungumze amri za Mungu. Hizi aliziandika Mungu mwenyewe kwa mujibu wa Kutoka 31 mstari wa 18. Mungu mwenyewe aliandika, na hakuandika kwenye udongo, hakuandika mahali ambako patafutika, akatafuta mwamba halafu akaandika. Maana ya kuandika kwenye mwamba ni kwamba isifutike. Jiwe siku zote haliharibiki. Labda ulisagesage kwenye yale mashine magumu, uliponde ponde na wale wanaoponda ponda, lakini jiwe kwa kawaida, jiwe ukiliacha pale haliharibiki.
Amina.
Mungu anapoandika kwa chanda chake anamaanisha kwamba hayo anayoyaandika ni ya milele. Soma msomaji wangu 31 Kutoka mstari wa 18.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa, katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za mawe,
Ndiyo msomaji, Musa katika mlima wa Sinai kampatia hizo amri za kwake, za ushuhuda,
za ushuhuda, za mawe, zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu,
za mawe zilizoandikwa kwa chanda chake mwenyewe. Sasa hapa tuna sheria ambayo Mungu mwenyewe aliandika. Yesu anapokuja anasema haiondoki hata nukta moja. Yodi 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 ni alama kadogo kwa Kiyunani kanatumika kama kakoma, hata kadogo kwenye amri za Mungu zile 10 haiondoki hata moja. Haleluya.
Amina.
Jambo la pili, tukizikataa hizi amri tukasema oh, hazifai, maana yake tunakwenda kinyume na Mungu tukikataa. Yeyote anayesema hizi amri bwana hazifai, hizi sheria hazifai, oh ni za Musa. Sikiliza, zipo za Musa lakini za kwake hazifutiki. Na tukizikataa tukasema kwamba hazipo, maana yake tunakwenda kinyume, na kuenda kinyume na sheria za Mungu ni kutenda dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, msomaji. Ndiyo msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 nasema, Kila atendaye dhambi afanya uasi,
Ndiyo msomaji. Kila anayetenda dhambi anafanya uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ukifanya dhambi zile sheria ukazigeukia, haukaenda kinyume chake, tegea mgongo, maana yake unafanya dhambi. Nenda katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Ngoja nifafanue kidogo namna ya sheria na matendo. Wengine wanachanganya sheria na matendo, eti kwamba sisi hatuwezi kuishi kwa sheria Anachozungumza ni kwamba sheria za Musa hatuwezi kuishi nazo, lakini tunaishi kwa sheria za Mungu. Haleluya. Yaani watu wengine wanachanganywa kidogo tu, akiona sheria anajua ni zile za Musa.
Amina.
Hapana. Soma msomaji wangu.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki
Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa nini?
mbele zake kwa matendo ya sheria.
Kwa matendo ya sheria hatuwezi. Ukibaki tu hivi unafanya sheria halafu hauheshimu yaliyo ya Mungu, hautekelezi, unashikilia sheria zile. Hapa nazungumza zile sheria za maadili ya Musa, hatuwezi kuishi nazo, za kunawa, za kunawa. Wakati wa Yesu kuna watu walikuwa wanamfuatilia Yesu na wanafunzi wake, wanamuuliza hawa wanafunzi wako mbona hawanawi? Hatuwezi kuishi kwa hizo. Na kuna watu wengine wana taratibu kabisa ngumu, yani ngumu kabisa. Hata ibadani ukienda kwenye ibada ni ngumu kabisa. Ngumu kabisa. Hizo hazifai kwa mujibu wa Warumi. Mtume Paulo anavyofafanua. Hebu nenda mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 7. Anatoa maelezo vizuri. Ngoja tulifafanue vizuri hili la sheria pamoja na matendo. Sheria na matendo. Nilifafanue vizuri na hilo. 7:7 kitabu cha Warumi. Ndio msomaji.
Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Hivi torati hiyo ni mbaya?
Hasha!
Hapana wapendwa.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria,
Nisingeweza kutambua kwamba nina madhambi kama haipo sheria.
kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema.
Maana nisingejua kwamba kutamani ni dhambi kama hiyo sheria ya Mungu haijasema usitamani mke wa jirani yako wala chochote alicho nacho jirani yako. Ndio.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri.
Dhambi inajulikana, inawekwa wazi. Baada ya kuwepo kwa sheria tunatambua kwamba tuna dhambi. Maana ile sheria inatuambia hapa umezini, hapa umesema uongo, hapa umefanya chochote. Yaani hiyo amri inakueleza hapa kwamba makosa yako ni haya na haya. Tusingetambua wapendwa kama sheria isingekuwepo, tusingetambua dhambi. Ndio msomaji, umemaliza hapo.
Ndiyo.
Anaenda kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 23 na hadi wa 25 tutaisoma. Wala Yakobo sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka wa 25. Ndio msomaji wangu kama utakuwa umefika hapo. Yakobo sura ya tatu, sura ya kwanza.
Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema,
Sura ya kwanza
sura ya kwanza anasema,
mstari wa 23. Ndio msomaji.
mstari wa 23 anasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Ndio msomaji. Mtu akibaki kuwa ni msikiaji
wala si mtendaji.
wala hatendi, anasema neema, neema, neema imefunuliwa, neema kwa wazee, neema imefunuliwa, tutende dhambi, neema imefunuliwa. Wewe utafungwa miaka 100. Utafungwa miaka 1000. Kule Arusha wanasema miaka buku, utafungwa. Unajua haya mambo mengine tunachukulia kiutani utani tu. Tukifika kusoma fungu tunadhani tunalichukulia kiutani, halafu tunaliweka kwa watu kwamba hakuna sheria kwa Mungu, hazifai. Niwaambie sheria za Mungu zipo, na waliobaki duniani Waadventista wa Sabato wanaelewa, wanauelewa ukweli huu.
Amina.
Sema tu kwamba sio watu wa kujitangaza tangaza, na watu wanawadhani kana kwamba hawajui Biblia. Ni watu wanaochimba, wanatulia, wanaitambua Biblia, wanaelewa nini kilichobaki, nini kilichotolewa. Maliza msomaji wangu sasa.
Mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia katika uso wake katika kioo,
Hizi zitatusaidia kama mtu anavyojiangalia kwenye kioo. Aha.
maana hujiangalia kisha huenda zake,
Akiangalia halafu anaondoka. Ndiyo msomaji.
mara akasahau jinsi alivyo.
Maana akiondoka akikaa, hata sisi tukikaa mbali na kioo hatukumbuki wale tuliojiangalia. Kina mama ndio wanatembeaga na vipochi vyenye vioo, naangalia, kinajiangalia, angalia. Ni wakwambi hivi yale madoa uliojiangalia saa 9 mpaka sasa hivi unayakumbuka? Hawezi. Lakini wale kina mama wanaotembea na vioo hata sasa anajiangalia, anajiangalia, anajihakikisha uhakika wake. Kwa hiyo hizi sheria zinatukumbusha kila mara tunapokuwa mbali na hizi sheria, maana yake hatutaona madoa yetu. Endelea msomaji.
Lakini aliyetazama sheria kamilifu
Lakini yule akikaa katika sheria kamilifu Iliyo ya huru, haimlazimishi mtu.
Iliyo ya uhuru,
Ukitaka kuiba nenda kaibe, hakuna mtu anayelazimishwa, lakini ni ya uhuru. Ndio msomaji wangu,
na kukaa humo asiwe msikiaji, msahaulifu, bali mtendaji wa kazi hiyo,
asiwe msikiaji, msahaulifu, mtendaji wa kazi hiyo. Ndio msomaji,
atakuwa heri katika kutenda kwake.
huyo mtu atakuwa heri anapokaa karibu na hizi sheria, kama Waadventista wa Sabato wanavyokaa. Hawa wanaelewa, wanajua sheria kwao ni ya muhimu, hawapasi kuwa mbali nayo, maana wakikaa mbali na hiyo sheria hawatafahamu madhaifu yao, lakini wakikaa karibu na sheria wanaelewa madhaifu yale walio nayo. Haleluya!
Amina.
Zinawasaidia, wanaelewa. Waadventista wa Sabato wanaelewa.
Amina.
Na nizungumze jambo la tatu kuhusu amri za Mungu. Hizi ni kamilifu kabisa, hazina makosa, hazijapungua, zimekamilika kwa mujibu wa Zaburi 19 mstari wa 7. Hizi hazina madoa, na mtu akizikosea tunafahamu. Mtu yeyote akileta vurugu kati ya hizo amri anapigwa. Hata nchi yetu kama sio kipigo, watu atapelekwa polisi. Ajaribu kuiba, jaribu kuiba. Hata wale ambao wanatudanganya wanatuambia kwamba amri za Mungu hazifai, yeye mwenyewe haibi. Hapo anadanganya waumini wengine wakaibe kwamba hamna sheria. Ndio msomaji wangu,
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
sheria ya Mungu ni kamilifu. Haleluya!
Amina.
Yaani ya Mungu haina madoa. Ndio msomaji, umemaliza.
Huiburudisha nafsi.
Mpaka wakati mwingine natuburudisha nafsi, maana mtu mwenyewe ambaye haendi kuzini anakuwa na amani, ambaye haendi kuziniwa na mke wake, mke wake haendi kufanya uzinzi, ana amani ndani ya moyo. Hii inaburudisha.
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
Ushuhuda wa Bwana ni wa kuamini.
humtia mjinga hekima.
Hata yao sitaki kuyarudia sasa, watayasoma wenyewe. Haleluya.
Amina.
Niongee jambo la nne, zinatuongoza kwenye maisha ya uzima na furaha tele.
Amina.
Mtu anayeshika amri za Mungu ana furaha, hana mashaka, maana anawaheshimu wazazi wake. Ana baraka kutoka kwa wazazi wake na ana baraka kwa Mungu. Ana furaha, wazazi wamempa baraka zote. Hapa ndipo tunakuta imani za dini zinazoibuka ambazo haziheshimu wazazi, maana ni kutafuta pesa tu. Watu wa Mungu hawafundishi juu ya hizi amri za Mungu, na watu wanakwenda kwenye ibada haongeleshani na mzazi wake, na mtu wa Mungu hafundishi juu ya amri za Mungu, hajamtumia message hata mzazi wake. Na mtumishi wa Mungu hashughuliki na masuala ya amri za Mungu, anazungumza habari za uchumi na maisha ya kawaida tu. Si mpango wa Mungu. Pawepo na watu wasiojua kufundisha juu ya amri za Mungu. Si mpango wake. Si mpango kwamba watu wanaokwenda kwenye ibada wasifundishwe habari za amri za Mungu. Na ni jambo la muhimu sana, ipaswa kila mtumishi wa Mungu awakazie watu waelewe juu ya amri za Mungu kabisa. Maana haya ni maagizo ambayo Mungu mwenyewe akaacha kuzungumza tu, angeyasema, lakini bado akaandika kwa chanda chake kabisa juu ya jiwe. Maana yake ni nini? Watu wasipuuzie. Decalogy. Watu wasipuuzie. Ten command. Watu wasipuuzie hayo maagizo yake. Wanaweza wakapuuzia ceremonial law, sheria hizi ndogo ndogo zilizoundwa na Musa, Yesu akaja akazitoa, au za jamhuri zote anaweza akapuuzia. Lakini hata polisi wakimuelewa kwamba huyu anapuuzia sheria za nchi, atalazwa ndani. Na ndio maana panaibuka madhehebu mengi ambayo hayaheshimu hata sheria za nchi. Maana yake ndani yake hazina heshima kwenye amri ya Mungu. Hazijui, kama hazijui amri za Mungu zitakuwa na heshima hata kwa serikali.
Zungumza jambo la tano kwa sababu ya wakati. Zinatumika siku za hukumu hizi amri za Mungu kwa mujibu wa Yakobo 2:12. Kama tunazipuuzia hapa duniani, na ninaongea na wahubiri wenzangu wale ambao tunadai kwamba neema imefunuliwa, hatuna haja ya amri. Hizi amri tutazikuta kule mbinguni siku ya hukumu. Na Biblia imeweka wazi kabisa hili jambo. Tunazikuta kule, siku zinatusubiri. Madhambi yetu yote yanachekiwa kwanza kwenye hizo amri. Yakobo sura ya 2 mstari wa 12, msemaji wangu, ndio.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria.
Kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Sheria ya uhuru.
Hapa tunazungumzia decology. Fuatilia neno la asili lililozungumza pale. Decology maana yake amri 10 za Mungu. Halafu tunapuuzia tu. Hatusomi tukaelewa tukawaelewesha watu. Wakati hizi amri ziko zinatungoja kule. Yale matendo yetu yanahukumiwa kwa hizo amri. Halafu leo tunatokea tu mtu anatueleza kwamba hizo amri hazifai. Hatuna haja ya kuzishika. Kuna neema. Nipata muda wako tungeongeza juma, tungejifunza haki kwa imani, ungeelewa. Ningekueleza vizuri kwamba sheria inatangulia, halafu dhambi inakuja inachafua. Mungu anafungua neema, anaachilia neema kwa watu wake. Tungeenda kule tukaelewa mpaka kuja kwa Yesu na kanisa lake, mpaka tukapata na wachungaji wanaendelea kufundisha maneno ya kweli. Maana yake hapa wanajua mtiririko wote vizuri, wanaelewa. Kaa darasani, ukielewa utajua namna ya kuwafundisha wahubiri wako. Amina.
Amina.
Zungumza jambo la sita, haziwezi kuondolewa duniani hata mbinguni. Hizi amri tunazozungumza hazitaondolewa.
Amina.
Luka 16 mstari wa 17, msomaji wa Luka sura ya 16 mstari wa 17. Ndio. 16:17 Luka.
Luka 16:17 anasema, lakini ni vyepesi zaidi mbinguni na nchi.
Ndio msomaji wako.
Narudia.
Mbingu na nchi
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke
ni vyepesi sana. Hizi mbingu zote, hivi vyote vikatoweka,
kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
hata nukta moja haipasi kuondoka, ila iwepo sheria ya Mungu. Vyote vinaweza vikaondoka. Yesu hili analizungumza, analirudia tena katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Analirudia katika pointi ya 6 kwamba Yesu anajieleza hakuja kuziondoa hata kidogo. Kama Yesu mwenyewe anajieleza, anasema hivyo kwamba hata ulimwengu wote unaweza ukatoka, lakini hizi sheria zibaki. Habari gani kuziheshimu hizo sheria? Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, msomaji.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
Msidhani kwamba nilikuja kutangua Torati wala manabii. Hapa anachozungumza, anazungumza yale manabii walikazia kuhusu hizi sheria, sijaja kuondoa, na hizi sheria zote sijaja kuondoa, hizi zinabaki zikiwa pale, na yale maneno waliokazia manabii yanabaki pale pale. Haleluya!
Amina.
Ndio msomaji.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, mimi sijaja kutangua bali kutimiliza. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo Waadventista wa Sabato wanaelewa vizuri kabisa, wako wanafahamu wanaozivunja. Jambo la saba, wanaozivunja watahukumiwa. Yeyote anayezivunja vunja hovyo hovyo na kuto kuzifundisha, anapuuzia, anaziona kama jambo la kawaida, halafu anazifundisha ovyo ovyo tu, hiyo atahukumiwa. Lakini haitoshi hapo tu, hata waumini ambao hawataki kuzijua, hajui hata amri ya kwanza ya ngapi, haelewi. Na shetani ni mjanja, ameleta na zingine feki. Zipo feki amri za Mungu. Yaani kila pa Mungu pako una feki. Kama jana tulivyoona bandia, na huku kwenye amri za Mungu ziko feki. Na vitabu vipo vinavyoeleza, zimetaja kabisa amri ya Mungu haipo. Ukiangalia kwenye Biblia haipo. Na watu wanazijua hizo. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Ndio msomaji wangu.
Hukumiwa. 6:23. Ndiyo msomaji. 6 mstari wa 23.
Warumi 6 mstari wa 23.
Ndiyo msomaji.
Warumi 6:23 anasema,
Sawa.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Kristo Bwana wetu.
Walio katika Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Ngoja nizungumze jambo la 8 kuhusu amri za Mungu. Katika Agano Jipya Mungu amezitia moyoni mwetu. Hilo nimetoka kulifafanua vizuri. Niende kwenye jambo la 9. Zipo katika Agano Jipya. Haleluya.
Amina.
Ngoja nikupatie tu kwa sababu muda umeisha. Namba fundi wetu mitambo huko wanakuonyesha kulaifuatilia kwa njia ya televisheni. Ya kwanza ambayo iko katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3 ipo katika Mathayo, inayozungumza juu ya Mungu usiwe na miungu mingine. Inazungumza katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 10. Yesu aliitaja
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
alipomwambia nenda zako shetani, imeandikwa. Kwa hiyo Yesu hapa anatufundisha, nenda kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 21. Yesu anatufundisha amri ya kwanza iko pale pale, haupasi kuabudu miungu mingine. Lakini kwa sababu ya wakati, wacha nizitaje haraka haraka, tutakwenda kusoma mistari mingine. Utaikuta amri ya pili waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 21. Amri ya tatu utaikuta Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Amri ya 4 ya kutunza Sabato utaikuta katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 4, wa 9 na wa 10. Inakufafanua vizuri. Amri ya 5 ya kuhusu kuheshimu wazazi iko katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 19, imewekwa vizuri kabisa. Amri ya 6 iko sura ya Warumi sura ya 13 mstari wa 9 hadi wa 13. Amri ya 7 iko katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa sura ya 19 mstari wa 18 inayosema usizini. Katika Kutoka iko mstari wa 14, na ile nyingine ya Kutoka sura ya 20 mstari wa 15 ito utaikuta katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 19, na inayosema usishuhudie uongo, usimshuhudie jirani yako uongo, iko katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 9 na Mathayo 19 mstari wa 18. Ukienda katika kitabu cha Kutoka utaikuta mstari wa 16 sura ya 20 ile. Na ya mwisho iko katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 7. Utaikuta vizuri mstari wa 17 katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Zote hizi ziko kwenye Agano Jipya. Haleluya.
Amina.
Ngoja tuzilinganishe sasa. Aha. Ngoja kwa sababu ya ziko aina mbili. Ngoja niongee hizi fake na hizi origin. Nenda ukisome. Kuna kitabu kingine kikaja duniani kikatolewa, kinaitwa Katekisimu ya Waumini. Kakisome. Na watu wengi wameaminishwa. Huenda mtazamaji wangu unakifuatilia, unacho kila kitabu, soma kila kitabu. Halafu kachukua Biblia, utakuta ni tofauti zile amri. Niangalia ilisome ya kwanza. Ya kwanza inasema hivi. Yaani hiyo amri ya kwanza inazungumza, inasema hiyo ya kwanza ukisoma, ambayo ya kwanza Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini kwenye kila kitabu ile feki inasema ikaiga kwanza, ikafanana, inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, ikafanana. Na wakati hao watu wanaunda hizi amri, sheria hizi, wanabuni, walichanganya changanya. Cha kwanza hazina ile sheria ya kuzuia sanamu, wanailinda ile ya kuzuia sanamu. Lakini jambo la pili hapa hawakueleza muasisi wa ile amri inayosema ushike uheshimu siku ya Bwana. Haielezi kwamba huyu Bwana ni yupi. Haielezi vizuri, na wala haielezi ukumbusho, inakumbusha nini, haijazungumza. Jambo la tatu, Hii amri ya 10 ikagawanywa. Walivyoona sasa wakati wanakatakata, wakaona kwamba hii itagawiwa namna gani. Wakaichukua ile ya 10 wakaikata mara mbili, wakaigawanya. Ngoja nikueleze vizuri, tuende kwenye amri ya pili. Amri ya pili inazungumza, Biblia inazungumza vizuri katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 inazungumza usijifanyie sanamu ya kufanya nini?
Ya kuchonga.
Ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho wapi, msomaji wangu? Kilicho juu mbinguni wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala usivitumikie. Angalia kwenye kile kitabu kinaitwa Katekisimu, yaani sio cha Mungu, ni cha wanadamu. Kinasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Yaani shetani huyu ni mjanja, akiona kile cha Mungu anakiigiza, kila kitu akikiona anakiigiza. Ya kwanza akafanana, ya pili anaanza kupiga chenga. Ukiangalia ile ya tatu anasemaje? Ya tatu inazungumza usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako katika kitabu cha Kutoka, maana Bwana Mungu wako hata kuhesabia kuwa hana hatia. Na una hatia mtu alitaja jina lake bure. Lakini hiyo ukiangalia feki inasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Mungu gani? Hajatajwa kama ni wa mbinguni, hajatajwa ni kama wa hapa duniani, na watu wanafuata wanashika kitakatifu. Twende ya nne. Ya nne nasema mstari wa 8, somaji wangu kama unaweza kufika pale, nasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ndiyo msomaji.
Siku sita
fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo, endelea msomaji.
Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndio. Sawa. Aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akaibarikia
siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato
akaitakasa. Tunaambiwa tuikumbuke. Angalia kwenye kile kitabu, kwenye kitabu cha katekisimu, na kuruhusu kitafute. Na wewe ndugu yangu naye kisoma, ukiangalia pale haisemi hivyo. Ya kwenye Biblia tumesoma, lakini hii inasema muheshimu baba yako na mama yako. Yaani wakapiga chenga. Walipoona hii itawasumbua, wakaidiverge ya kuhusu Sabato, ikapigwa kona, ikawekwa, ikakimbiliwa ile inayofuatia, ile ya tano. Tende ya tano sasa inayosema kuheshimu baba yako na mama yako. Msomaji wangu unaweza ukaisoma. Ndio.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Ndio msomaji.
Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sasa angalia kwenye katekisimu utakuta inasema usiue. Kabisa imeandikwa hivyo. Manake hiyo haifai. Manake yeye hataki kilichoandikwa kwenye Biblia, anataka cha kwake. Na watu wamepewa kuchagua, achague cha Mungu, achague cha wanadamu. Tumepewa uchaguzi kila mmoja. Niende ya sita. Ya sita inasemaje msomaji wangu? Inasema usiue.
Usiue.
Lakini ndani ya kila kitabu inasema usizini. Inayofuata inasemaje ya saba msomaji wangu?
Usizini.
Usizini. Kwenye kile kitabu kile kinasema usiue. Haya naongea ya ukweli kabisa. Kabisa. Halafu ya nane inasemaje msomaji wangu?
Usiibe.
Usiibe. Lakini kwenye kile kitabu haijaandikwa hivyo. Imeandikwa usimshuhudie uongo jirani yako. Uone sasa tikitaka shetani anavyojua kucheza mpira. Anajua kama mchezaji wa mpira, anapiga chenga, ana drip, anaweka kichwani, anapiga na ya nyuma. Yani ndio kazi ya shetani, kupiga piga chenga. Kwa kile cha Mungu anacheza na mpira. Anajua akili zetu haziwezi kuelewa. Ya tisa ukiikuta, isome msomaji wangu, usishuhudie.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Hapa tunasoma Biblia ndio.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Tamani nyumba ya jirani yako.
Usimtamani mke wa jirani yako.
Usitamani nyumba ya jirani yako, mke wa jirani yako.
Wala mtumwa wake.
Wala mtumwa wake.
Wala mjakazi wake.
Wala mjakazi wake.
Wala ng'ombe wake.
Wala ng'ombe wake.
Wala punda wake.
Wala punda wake.
Wala chochote alichonacho jirani yako.
Nacho jirani yako. Hapa hii inazungumza pale imeandikwa hii ya kwanza, usishuhudie jirani yako uongo. Lakini hii inasema Usimtamani mke wa jirani yako. Na ya 10 inasema usimtamani, ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako. Si ndio hivyo msomaji wangu? Usitamani nyumba ya jirani yako. Angalia hapo kwenye hii kitabu inasema usimtamani, usitamani mali ya jirani yako. Wakati ile ya 9, yaani wamegawanya tu, wakagawanya ile ya 9 wakaigeuza geuza. Ya 9 iliyosema usitamani mke wa jirani yako, wao ndio wakaweka hivyo. Halafu ya 10 usitamani nyumba ya jirani yako. Si ndio ile tu ya 10 imekata tu panga hivi. Kwa vile tumekosa ya kujazia hapa, wacha hii tuichukue ya 10 tuijazie. Ndio kazi ya shetani hivyo. Na watu wengi wamepigwa chenga na shetani, wakakubali, ikang'olewa mbali amri za Mungu na hawazijui kabisa za kwenye Biblia huku. Hata we mtazamaji, wewe huenda ukawa hujui zilizoandikwa ndani ya Biblia, ndio naanza kusikia leo. Fuata haya, nasema ukweli. Kuna maelezo yanaitwa yako kwenye katekizimu ya waumini, tafuta, ambayo sio Biblia, ni nje ya Biblia. Na watu wamekalili zile wakazikataa hizi amri za Mungu. Yesu atusaidie sana tuendelee kuelewa haya. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Wanaosema Yesu, nashukuru kwa mafundisho haya, natamani niendelee kujifunza nielewe zaidi. Asante Yesu kwa kunifundisha ukweli huu, naomba nikaendelee kuishi, niendelee kuzishika amri zako. Simama pamoja na mimi. Walioko barabarani, ulioko nyumbani, unaweza ukasogea hapa tuombe pamoja tupate nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema amri hizi sio ngumu kuzishika. Katika kitabu cha umeshatoka msomaji wangu. Amri hizi sio nzito. Kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 3, hizi amri ni rahisi kabisa, sio ngumu kabisa. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 3, msomaji wangu. Ndio. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13.
Sura ya 5 mstari wa 13 neno la Bwana linasema.
Ndio, wakati tunasogea hapo tuombe kwa pamoja tupate hiyo nguvu ya kuzishika hizi amri za Mungu. Na wale ambao wanakwenda kubatizwa baada ya mkutano huu tarehe 21 kule tarehe 22 tutakuwa na ubatizo mkubwa sana tena. Kwa hiyo niwaalike wote ambao mnataka kubatizwa, mtatueleza, mtatupatia majina yenu, tutawabatiza. Msomaji wangu ndio Mstari wa 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3.
Mstari wa ngapi pastor?
Ndio msomaji.
Mstari wa 3 anasema hivi.
Sawa msomaji.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tuzishike amri zake.
Na kwamba tuzishike amri zake.
Amri zake si nzito.
Amri zake sio nzito, ni nyepesi kabisa kuzishika. Mimi mwenyewe mnaniona nadunda, ninazishika, lakini naishi vizuri, sina shida na mtu, na ninaishi vizuri, na mbinguni tutakwenda.
Amina.
Unakwenda unakutana hizi ulizoishi nazo, unazikumbatia, hazina shida, na Mungu anakuambia wewe uliziishi. Haleluya.
Amina.
Niwatie moyo wahubiri wenzangu na waumini wenzangu wote dunia nzima, amri za Mungu ni za muhimu, tusizipuuzie, maana huko mbinguni tutaenda kukutana nazo. Haleluya.
Amina.
Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Ondoa. Wakati tunapokwenda kuomba, rafiki yangu uliyeko mahali popote, nchi yoyote, mahali pale popote, tunakualika masaa haya ya jioni ukawe mmoja kati ya wale wanatunza amri za Mungu. Bwana akubariki sana. Kazi hizo amri za Mungu na Bwana atakubariki. Karibu sana muombaji.
Tuombe. Asante Baba yetu muumbaji mfalme, tunakushukuru katika masaa haya ya jioni ya pekee ya leo kwa somo zuri, somo ambalo limegusa mioyo yetu, somo ambalo limeendelea kutusogeza karibu na kiti chako cha enzi. Masaa haya tunapoweka maisha yetu mikononi mwako, tunaomba Yesu somo hili likafanye mapinduzi katika maisha yetu, likatusogeze karibu na msalaba wako, likituandaa kwa ajili ya marejeo yako Yesu. Wakati fulani neno lako na amri yako zimekanyagwa chini, lakini masaa haya mtumishi wako kupitia neno lako Yesu umeinuliwa juu. Sasa Baba, tunajinyenyekeza miguuni pako. Endelea kutubariki mmoja mmoja, ukibariki watu wako waliotoa maisha yao katika masaa haya ya jioni kwa ajili ya ubatizo, lakini pia ukibariki watu wako wote wanaoendelea kukukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Masaa haya tunapojiachia katika ufalme wako Baba, tunakusihi kwa neema yako ukaendelee kutuchunga kwa fimbo yako ya chuma. Endelea kututakasa ili neno likazidi kututakasa na amri zako zikatusafishe na uchafu wote, zikawe kioo kitakachotusaidia kuona kasoro zetu na kufanya matengenezo huku tukikusubiri katika marejeo yako. Bariki kutano hili, malaika wako wakazidi kufanya kituo, wakitulinda na kutuokoa katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana, nimeona uwezo wako tu. Nikukaribishe rafiki yangu, kesho tutakuwa tuna somo vizuri kabisa linalotueleza juu ya pumziko ambalo Mungu ametuwekea. Nikualike kesho tukaungane tena masaa kama haya, na watangazaji wetu wanapokueleza matangazo machache. Endelea kubarikiwa na Bwana. Amina.
Bwana akubariki sana Pasta wetu Charles Bukwaya kwa somo zuri jioni hii ya leo, na wale wote tuliokuwa tukisikiliza, Mungu awabariki sana, na wale ambao wanatupata katika mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa YouTube, Mungu awabariki sana. Pia tunawaalikeni hapo kesho, tutakuwa tukiendelea na vipindi hivi mbalimbali, vipindi vya uimbaji, masomo ya afya, somo la kaya na familia na hotuba kuu. Vipindi hivi vitaanza saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni. Tunawaalikeni sana na Mungu awabariki. Ni mimi mtangazaji wenu Rehema Sainesi. Nyuma ya kamera kuna dada Jacqueline pamoja na kaka Joshua na director wetu kaka Prince E. Mungu awabariki sana kwa matangazo yenu. Pia na daktari wetu Alexander Masaka, Mungu akubariki sana na kuona hapo nyuma ya kamera. Mungu akubariki. Asanteni. Panapo majaliwa tutaonana kesho.